Miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kwetu sisi Wizara ya Madini kwanza ni wizara ambayo au ni sekta ambayo imepita kwenye historia ndefu sana, na ndiyo sekta pekee ambayo ukifuatilia utagundua kwamba imeundiwa kamati nyingi sana za kiuchunguzi, za kiushauri ili iweze kuleta mabadiliko na kuongeza mchango wake kwenye uchumi mkubwa wa nchi. Sasa serikali ya awamu ya tano ilivyoingia, kazi kubwa iliyoifanya ni kubadilisha sasa yale ambayo yalikuwa yanapendekezwa kwenye tume mbalimbali na kamati mbalimbali yaingie kwenye kutekelezwa kwa maana ya kufanyiwa kazi. Tumepiga hatua kubwa sana hivi tulivyofika hapa. Tumetoka kwenye mfumo ambao mfumo wa sekta ya madini wote ulikuwa unamilikiwa na wageni kwa kiwango kikubwa, na Watanzania waligeuka kuwa watazamaji na wao wakageuka kuwa watu ambao wamepewa majina mbalimbali. Watanzania waliitwa wachimbaji haramu, Watanzania waliitwa wavamizi, Watanzania ndio walikuwa wanaitwa watu wasiofaa kwenye sekta ya madini, na mgeni akatukuzwa na kupewa hadhi ya kuwa mshiriki mkubwa kwenye uchumi wa madini. Serikali ya awamu ya tano imefanyia kazi taarifa zote zilizokuwa zimeandaliwa toka miaka ya 2002 juu ya uboreshaji wa usimamizi wa sekta ya madini. Nafurahi kusema kwamba tumefika hapa leo, Watanzania tena sio watu wanaosindikiza wageni wanaokuja kufaidi matunda ya uchumi wa madini. Wao wenyewe wamekuwa washiriki wakubwa. Serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ya kubadilisha maisha yenyewe ya uchimbaji hapa nchini. Nitatoa mifano michache tu. Jambo la kwanza, maeneo mengi ya uchimbaji madini yalikuwa yanamilikiwa na wageni. Serikali ya awamu ya tano ilivyoingia ikasema hapana, ni lazima tubadilishe mfumo huu. Watanzania walio maskini, walio wanyonge na wao wamiliki maeneo mbalimbali. Leo tumefika kwenye hatua ambayo Watanzania wengi sana wanashiriki kwenye uchimbaji wa madini. Na baada ya Watanzania wenyewe kushiriki kwenye uchimbaji wa madini, utaona maisha yao yamebadilika sana. Maeneo mengi ukienda unakuta maisha ya Watanzania yamebadilishwa na uchimbaji wa madini. Ukienda kule Mundarara kwa mfano, kule Longido, utakuta ni eneo ambalo lilikuwa linachimbwa kwa miaka mingi sana, lakini watu wanaozunguka maeneo yale walikuwa maskini sana. Leo ukienda Wamasai wamehama kwenye nyumba za tembe, wanajenga nyumba za kisasa. Ukienda Mundarara utaona maisha yamebadilika kabisa na watu wamebadilisha maisha yao. Nenda kila pahala ambako walikuwa wanafukuzwa kama wakimbizi. Leo maeneo yale yametengwa, wamepewa Watanzania wenyewe, wanachimba na wanajiongezea kipato chao na wanalipa kodi kama inavyotakiwa. Lakini serikali hii hii ya awamu ya tano ikaamua kuwasaidia wachimbaji wadogo kuwafanyia utafiti kwenye maeneo mbalimbali yanayochimbwa. Hivi ninavyotaka hapa nilipo naweza kuripoti na kusema kwamba Wizara ya Madini tumefanya utafiti kwenye maeneo zaidi ya 14 na haya tumewafanyia wachimbaji wadogo. Ukienda kule Dilif, kule Kapanda, Katavi, ukienda maeneo ya Katente, ukienda maeneo ya Buhemba, ukienda maeneo ya Kiomoni, ukienda maeneo ya Kange kule Tanga, yote haya wachimbaji wadogo wamefanyiwa utafiti na kupewa taarifa za mashapo ili waweze kuchimba kwa faida zaidi. Hii ndiyo kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano, kwa sababu kilio kikubwa cha Watanzania ilikuwa ni kwamba tunapewa maeneo lakini hayana taarifa za kijiolojia.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 22 na 23, Mheshimiwa Rais mwenyewe aliitisha mkutano wa wadau wa wachimbaji wadogo kote nchini. Tulipata watu zaidi ya 1500 kutoka Tanzania na wengine walikosa hata mahala pa kukaa. Nia yao ilikuwa ni kuja kumsikiliza Mheshimiwa Rais, lakini na wao kuzungumza changamoto walizonazo kwenye sekta ya madini. Walizungumza mambo mengi sana. La kwanza walilolisema ni kwamba sisi tunachimba ndio, lakini madini tuyauze wapi? Na hiki ndio kinachopelekea kutorosha madini. Lakini jambo jingine wakasema hapana, kodi mnazotutoza ni nyingi sana, hatuwezi kunufaika na madini haya. Ukiangalia kwenye region tulionayo hii yote, nchi zinazotuzunguka, kodi zilizokuwa tunatoza sisi zilikuwa nyingi sana isivyokuwa na sababu. Mheshimiwa Rais siku ile ile akatuelekeza sisi mawaziri tunaohusika na mambo ya kodi na tozo mbalimbali tukaondoe kodi. Kodi ya withholding tax serikali ya awamu ya tano ikaiondoa. Kodi ya VAT kwenye madini serikali ya awamu ya tano ikaiondoa. Na baada ya kodi hizo kuondolewa tumeanza kuyaona madini. Lakini ilikuwa bado tuna shida moja ya wachimbaji wetu kupata mahala pa kuuza madini yao. Mheshimiwa Rais akaelekeza tuanzishe masoko. Soko la kwanza likaanzishwa Machi 2019 tarehe 17 la Geita. Na katika masoko haya nchi nzima kwa sasa tunayo zaidi ya masoko 31 na vituo 13 vya uuzaji wa madini. Na faida ya masoko haya ni nini? Faida kubwa kwanza ni wachimbaji wenyewe kupata pahala pa kuuza, Lakini mbili, wachimbaji wenyewe wanapata bei halisi. Mtafahamu kuwa kwenye sekta ya madini pia tulikuwa na changamoto kubwa sana ya watu kuuza madini feki, kwa sababu wako watu wataalamu wa kutengeneza hayo madini feki na kuyaingiza sokoni. Ukiwa kwenye soko, wachimbaji wale hawana nafasi ya kuweza kuuziwa au kununua madini yaliyo feki, kwa sababu vipimo vyote vya kisayansi viko pale na wao watapatiwa. Lakini mrabaha wa serikali unaweza kukusanywa kirahisi zaidi kwa sababu masoko hayo yapo. Kwa hiyo masoko yametuletea manufaa makubwa sana. Ripoti tulionayo mpaka sasa, madini tulikuwa tunakusanya kwa wachimbaji wadogo ilikuwa kidogo sana. Nitakupa mfano mdogo kwenye baadhi ya masoko. Ukienda kwa mfano Geita, kabla ya kuanzishwa kwa masoko tulikuwa tunapata wastani wa dhahabu tunayoipata kwa wachimbaji wadogo ilikuwa ni kilo 101.97 peke yake. Leo tunapata karibu kilo 600 kwa mwezi kutoka kwa wachimbaji wadogo ambao walikuwa wanaitwa ni wachimbaji haramu, wavamizi na majina mengine mabaya. Wao wenyewe wameamua kushiriki kwenye uchumi wa madini. Ukienda kule Chunya tulikuwa tuna uwezo wa kupata kilo 12 tu. Leo tuna zaidi ya kilo 227 kwenye soko hilo la Chunya. Na kwa kweli naomba nichukue nafasi hii pia niwashukuru sana wachimbaji wote nchini, walio wadogo, wakati na wakubwa, kwa kuamua kumwelewa Mheshimiwa Rais kwamba ndoto aliyonayo ya kubadilisha uchumi wetu kwa uchumi wa kuwafanya Watanzania washiriki kwenye uchumi wa madini imekuwa kweli. Wamekuwa wakishiriki kupambana na utoroshaji wa madini ambao kwa kweli umekuwa ugonjwa wa muda mrefu. Leo tulikuwa tunazungumza Afrika Mashariki, Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo ina madini mengi sana. Lakini ukienda kuangalia kwenye mfumo wa masoko na uuzaji wa madhahabu, kabla ya uanzishaji wa masoko, sisi tulikuwa wasindikizaji na wao ndio pekee walikuwa wanaonekana wanapeleka madini mengi sana nje ya nchi, nchi kama Uganda na Kenya, ambao kwa kweli kwa kiwango kikubwa madini hayo yalikuwa yanatoka kwetu, yanatoroshwa, yanakwenda kusafishwa. Leo kesi hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kwa kipindi hiki cha miaka 4 tumeendelea kutoa elimu juu ya sheria ya madini, lakini utafutaji wa madini, uchenjuaji wa madini na uchimbaji wenyewe kwa ujumla. Serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha miaka hii 4 tuliyonayo imekwisha kutoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga vituo vya umahiri na vituo vya mfano kote nchini. Hapa ninavyozungumza tunavyo vituo 7 vya umahiri vimejengwa kote nchini. Ukienda kule Chunya tumejenga kituo, ukienda kule Mpanda tumejenga kituo, ukienda Bukoba Kagera tumejenga kituo, Musoma Mara tumejenga kituo, Bariadi tumejenga kituo na maeneo mengine mengi tumejenga kituo. Lakini vile vile tumejenga vituo vya umahiri vya kuwafundisha wachimbaji namna ya kuprocess madini yao. Vituo hivyo vimejengwa maeneo ya Katente, maeneo ya Rwamgasa na maeneo mengine. Nia ni nini? Nia ni kuwafanya wachimbaji hawa wahame kwenye uchimbaji wa kubahatisha waende kwenye uchimbaji wa uhakika. Na hii ni serikali ya awamu ya tano imefanya katika kipindi cha miaka 4. Lakini baada ya kumaliza hivyo, tulikuwa hatuna vifaa vya kuweza kuwasaidia wachimbaji kuchoronga. Serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha miaka 4 imetenga fedha dola za Kimarekani milioni 1 na milioni 300. Na hii tumenunua mtambo mpya wa kufanya uchorongaji. Mtambo huu sasa uko mikoani unawafanyia utafiti wa wachimbaji wadogo. Hivi ninavyozungumza, mtambo uko Igunga unafanya kazi ya kuchoronga kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Nataka niseme tu kwamba kile kilio walichokuwa nacho Watanzania na hasa walio kwenye sekta ya madini ya kuwa na mitambo ya kuwasaidia kuchoronga na kufanya utafiti kwenye maeneo yao kimepatiwa majawabu katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini jambo jingine ambalo tunajivunia sana katika kipindi hiki cha miaka 4 Wizara ya Madini, tulikuwa na kilio kikubwa sana cha madini ya Tanzanite. Mnafahamu madini ya Tanzanite ni madini ambayo yanapatikana Tanzania peke yake, hakuna nchi nyingine inayopata. Lakini ukienda kuangalia kwenye soko la biashara ya madini duniani, Tanzania wala hatukuwa wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Tulikuwa tumetanguliwa na nchi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kiwango kikubwa cha madini haya kilikuwa kinaibiwa na kusafirishwa nje ya nchi. Mwaka 2012 serikali iliunda kamati, kamati ikaja na mapendekezo ya kwamba lazima kujengwa ukuta wa kudhibiti madini ya Tanzanite. Bahati mbaya haikufanyika, haikusimamiwa. Lakini serikali ya awamu ya tano ilivyoingia pamoja na kamati na mapendekezo mengine, Mheshimiwa Rais mwenyewe akaamua kwamba ujengwe ukuta wa kuzunguka machimbo ya Mererani. Ukuta wenye urefu wa kilomita 24.5 umejengwa, umekamilika. Mheshimiwa Rais akaelekeza kwamba tufunge na CCTV kamera ili tudhibiti kwa kiwango cha kutosha kwenye machimbo yale. Hivi ninavyozungumza hapa, kwa kipindi cha miaka 4 tumeshafunga na CCTV kamera kwenye ukuta ule. Sasa nini kimetokea? Jambo la kwanza lililotokea ni udhibiti wa utoroshaji wa madini ya Tanzanite umekuwa kiwango kikubwa sana, na hiyo imepelekea sasa mapato kwenye Tanzanite yameanza kuonekana. Tulikuwa tunaripoti huko nyuma kabla ya ukuta kujengwa kilo 166 peke yake kwa mwaka mzima za Tanzanite.
Mapato mwaka 2016 na kabla ya hapo tuliwahi kuona mapato tunayopata kutoka kwenye madini ya Tanzanite ilikuwa aibu, maana iliwahi kufikia milioni 71 kwa mwaka mzima. Lakini baada ya ukuta ule kujengwa na kukamilika, leo Watanzania walioko Mererani wao ni mashahidi kwamba usumbufu waliokuwa na upata wa kukamatwa kamatwa upo, kwa sababu taratibu zinaonekana. Mapato yameongezeka na hata uzalishaji wenyewe umeongezeka sana. Hivi tumetoka kwenye kilo 166 za Tanzanite, leo mpaka mwezi Juni tulikuwa na kilo 1091, na taarifa tulionayo kwa kipindi hiki mpaka Septemba tumeshavuna kilo za Tanzanite 1995.52, na haya ni mapinduzi makubwa sana. Hata mrabaha tulikuwa tunaupata tumetoka kwenye milioni 71, leo mwaka wa fedha ulioisha tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 2.85, na hizo zote zinatokana na mapato ya Tanzanite. Lakini wako wachimbaji wadogo wadogo waliokuwa wananyanyaswa kwenye ukuta, kwenye maeneo yale. Maana pale kulikuwa na watu walikuwa wamejiona wao ndio wao. Ukitaka kuchimba lazima wakupe kibali. Leo tumeondoa huo urasimu. Wachimbaji wadogo na wao wanashiriki kwa kuchimba, ndio maana maisha yamebadilika sana. Naomba nitoe wito tena kwa watu wote walioshiriki kwenye uchimbaji madini wa Tanzanite kwamba Tanzanite ndio lulu pekee ambayo Mungu ametupa wa Tanzania. Lazima tuhakikishe kwamba tunailinda kwa nguvu zetu zote, tunahakikisha kwamba inachimbwa kwa faida, lakini mapato yale yanayopatikana yaingizwe kwenye uchumi mkubwa tuweze kubadilisha maisha yetu.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Katika kipindi hiki cha miaka 4, naomba nieleze, wachimbaji wadogo wamepewa maeneo mbalimbali ya kuchimba. Kama mnavyofahamu, tulikuwa nazo leseni kwenye mfumo wetu 33,000. Zote hizi zilikuwa zinamilikiwa na wageni na wengine hawafanyii kazi, wanasubiri wachimbaji wadogo wagundue maeneo waje wafukuze. Lakini Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo mahususi kwamba hapana, lazima Watanzania wapatiwe maeneo ya kuchimba. Hivi ninavyozungumza hapa, tumeshafuta leseni 13,167 na tumewapatia wachimbaji wadogo, na tutaendelea kufanya hivyo katika kipindi kinachokuja. Nataka niwahakikishie kwamba kila mtu mwenye leseni anayechimba mahali popote nchini aendeleze leseni yake. Yale maisha ya ujanja ujanja ya watu kushika maeneo na kusubiri wachimbaji wadogo waje wabaini madini ili waje wafukuze, hiyo ni zama zilipendwa. Tunataka kila mtu mwenye leseni aiendeleze leseni yake kwa mujibu wa sheria, lakini kama hana uwezo wa kuendeleza leseni yake, basi arudishe leseni hiyo, tuwapatie watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Katika kipindi hiki tunachokizungumzia cha serikali ya awamu ya tano, kwa kipindi cha miaka 4, wachimbaji wadogo tena huwezi kuwasikia mahali popote wanakimbia kimbia, huwezi kuwasikia mahali popote tena wanalalamika kunyanyaswa na mtu yoyote mwenye cheo, mwenye pesa, mwenye urafiki na nasaba na aina yoyote. Hapa kinachofuata ni sheria. Tunataka kila Mtanzania aweze kunufaika na rasilimali hizi madini tulizonazo. Sasa kuna changamoto pia inatokea. Wachimbaji wetu wadogo wadogo hawa wakati wanavyoendelea kuchimba kunatokea migogoro. Niwaombe wapunguze migogoro, tusimamie sekta ya madini. Na kwa kweli kuwa na migogoro tunamvunja moyo rais wetu ambaye ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa wachimbaji. Kila mtu anayetaka kuchimba achimbe kwa mujibu wa sheria, lakini wale ambao wanataka kufanya migogoro wao wenyewe wasimamiane, waondoe hiyo migogoro. Serikali tubakize kazi moja ya kuwahudumia wao ili maisha yao yaweze kubadilika zaidi. Na hata kwenye madini ya almasi ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yanaonekana kama donda ndogo, hayawezi kuguswa na mtu yoyote. Naomba nitoe taarifa tu kwamba katika kipindi hiki cha miaka 4 serikali imefanya kazi kubwa sana ya kudhibiti utoroshaji wa madini ya Tanzanite. Wale wote wanaojaribu kuyatorosha haya madini ya Tanzanite, kwa kweli wengi wao wanaishia kwenye mikono ya dola. Na mimi nisingependa kuwa waziri nimekaa hapa nazungumza fahari yangu ni watu kukamatwa. Mimi nataka fahari yetu kama serikali kuwaona Watanzania wanabadilisha maisha yao kutokana na madini. Mgodi wa WDL tumewaeleza, tumeanzisha masoko ya madini toka tumeanzisha mwezi Machi. Haiwezekani madini yote yanachimbwa hapa Tanzania yanabebwa kama yalivyo yanaenda kuuzwa Antwerp. Tumekubaliana 5% ya production yote wanayoizalisha pale iuzwe ndani. Ikiuzwa ndani faida yake itakuwa ni nini? Kwanza, Watanzania wenyewe watayanunua kutokana na mitaji yao na hivyo watakuza mitaji yao. Lakini pili, tutatoa ajira kwa Watanzania tulionao. Na kingine ambacho ni cha muhimu sana, hata uongezaji thamani na processing ya almasi tutaijenga hapa ndani. Tulikuwa na tailings ziko pale Mwadui za miaka mingi sana. Watu wamekuwa wakivamia na kuzichukua na kuiba, na wengine wanakamatwa, wanafungwa. Tumekubaliana na mgodi wa WDL. Tailings zote zile tuzitoe zipelekwe nje ili Watanzania wale washughulike na kuzichenjua tuweze kupata manufaa makubwa zaidi. Naomba niseme tu kwamba serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha miaka 4 hiki imesolve swala ambalo lilikuwa donda ndugu la muda mrefu sana. Mgodi kama wa WDL Ungefanya jambo lolote hakuna mtu ambaye angeweza kuambia hapa mnakosea. Leo tunaelewana, tunaheshimiana kwa sababu ya mwelekeo mzuri wa serikali ambayo imeweka kwa wachimbaji wetu. Lakini nieleze pia katika kipindi hiki cha miaka 4 tulichonacho, kilio kikubwa cha Watanzania ni kwamba tunaingia mikataba na makampuni makubwa, lakini manufaa hatuyapati ya kutosha. Na ni kweli utaangalia kwamba mapato yanayopatikana kutokana na madini ya dhahabu yalikuwa kidogo, pamoja na kwamba sisi ni wanne Afrika kwa uchimbaji wa madini. Tunayo migodi mikubwa mingine ambayo hakuna mahali pengine Afrika wanayo. Serikali imeamua katika kipindi hiki kufanya majadiliano na makampuni makubwa ili kuona kwamba tunapata manufaa makubwa zaidi kwenye sekta ya madini. Tumeanza na kampuni mbalimbali na majadiliano yanaendelea, na Mheshimiwa Rais aliunda kamati maalum ya kufanya majadiliano chini ya Profesa Kabudi ambayo inafanya kazi nzuri sana. Mmeona hapa juzi katika kipindi hiki pia majadiliano yamefikiwa kati ya kampuni ya Barrick na serikali, ambao wote sasa tunaingia ubia wa pamoja wa kumiliki rasilimali za Barrick ambazo ni migodi ya North Mara, Bulyanhulu pamoja na Buzwagi. Na sasa hivi ninavyozungumza ni kampuni maalum imeundwa ambayo itakuwa wamiliki ni sisi wote wawili. Mwekezaji aje na mtaji wake na sisi ambao tuna mali hapa chini tuungane pamoja, tuchimbe hii rasilimali alafu tugawane kwa namna ambayo ni sawa sawa. Hiki ni kitu ambacho nchi nyingi za Kiafrika zinaota. Hiki ni kitu ambacho Watanzania walikuwa wanakiota kwa miaka mingi. Nafurahi kusema katika kipindi cha miaka 4 tu ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli kimetimia. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, kama kuna kitu ambacho tunaweza tukasherekea kwa sherehe kubwa sana, ni jambo ile ambalo baba wa taifa aliwahi kuliota miaka ya nyuma, kwamba tusubiri mpaka tutakapokuwa na uwezo wa kusimamia madini yetu, turuhusu watu waje, ili watakapoyachimba wayachimbe kwa namna ambayo itatunufaisha wote. Leo ndoto hii imetimia. Leo kampuni kubwa kama hii, sisi ni wabia kwenye kampuni hiyo. Hili ni jambo kubwa sana, halijawahi kutokea. Hivi ninavyoongea, tuna wageni wengi sana wanakuja wizarani. Nia yao ni kutaka kujifunza Tanzania tumeweza vipi. Hivi ninavyokuambia, tuna mialiko mingi ya kwenda kwenye makongamano mbalimbali ya kimataifa ya kuwaeleza Watanzania dunia nzima kwamba tumefanyaje kufikia hatua hii. Lakini jambo ambalo sisi tunajivunia nalo ni kwamba ni kwa sababu tu tunaye kiongozi ambaye anayo maono, anathubutu, anaamua. Na kwa kweli anachukua muda mwingi sana wa kuangalia kile ambacho amekusudia tukipate kama Watanzania bila kujali kelele nyingine zinazopigwa pembeni.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Katika kipindi cha miaka 4 hiki tulichonacho, nataka niseme tu kwamba wale wanunuzi wote wa madini ya dhahabu waliokuwa wanauziwa madini feki, serikali tumefanya kazi kubwa sana ya kukabiliana na wale wanaotengeneza madini feki, na wengi wako mahakamani wamekamatwa. Tumewakamata Mbeya, tumewakamata Mwanza, tumewakamata Shinyanga, na wote hawa ni kwa sababu wanavyo viwanda vya kutengeneza madini feki. Tumeyaondoa hayo madini feki ili tujenge heshima ya taswira ya nchi yetu kwamba ukitaka dhahabu halisi basi uende Tanzania. Maana tulikuwa tunaona kuna nchi nyingine jirani hapa, sitaki kuitaja, wamebeba mzigo wamepeleka kwenye nchi fulani, imegundulika ni feki. Wale wawekezaji wote waliouziwa madini feki wote wamekuja Tanzania, wanataka nao waanze kununua madini.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kipindi hiki cha miaka 4 vile vile tumeendelea kuimarisha shirika letu la STAMICO. Shirika letu la STAMICO ndio shirika pekee ambalo limepewa kazi ya kuzalisha na kuwekeza kwenye sekta ya madini. Shirika hili lilikuwa linakaribia kufa kabisa. Miradi yake mingi ilikuwa haina uhai. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, mikataba iliyoingiwa ilikuwa ni mikataba ya kulinyonya shirika, lisingeweza kusimama hata kidogo. Na utaona mikataba kama ya Buckreef ilikuwa inalinyonya, mikataba mingine mingine yote. Lakini tumefanya kazi kubwa katika kipindi cha miaka 4, kwanza kufanya mabadiliko makubwa ya kiusimamizi na kimanagement ili shirika hili liweze kuwa na uhai. Leo nafurahi kusema kwamba mgodi kama wa STAMIGOLD unazalisha dhahabu kuliko ilivyokuwa inazalisha hapo nyuma. At least kila mwezi tuna dhahabu isiyopungua kilo 50 inazalishwa kwenye ule mgodi, na uwezo wa kuzalisha madeni haupo tena. Maana huu ulikuwa mgodi ambao umeanzishwa na serikali huko nyuma, lakini kazi yake ilikuwa ni kuzalisha madeni. Umezalisha madeni mpaka yakafika bilioni 60. Na ni jambo ambalo utashangaa kwamba wewe umepewa fedha ukaanzishe mgodi, badala ya kuanzisha faida unaenda kuzalisha madeni. Sasa katika kipindi hiki chetu cha miaka 4 serikali imedhibiti hilo, hakuna tena madeni mengine yanazalishwa. Na mgodi ule sasa unalipa madeni ya watu, lakini vile vile wafanyakazi wanalipwa mishahara yao kama ilivyo. Naomba tu nirudie kusema kwamba Tanzania kupitia STAMICO tutakuwa wabia wakubwa kwenye sekta ya madini na tutaendelea kuwekeza ili tuwe mfano kwa wawekezaji wengine wanaokuja. Imani yetu na tarajio letu sisi Wizara ya Madini ni kwamba potential tulionayo kwenye sekta ya madini ni kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais anavyozungumza, sisi sio maskini.
Kwa kweli sisi sio maskini. Kwanza kwa rasilimali tulizonazo, lakini muhimu sana kwa watu tulionao. Tumesomesha watoto wengi sana ambao wako ndani ya nchi na wengine wako nje ya nchi, wanasimamia sekta za madini kwenye nchi nyingine. Ni lazima tufike mahali tusupport serikali kwa kuhakikisha kwamba tunaisimamia hii sekta ili iweze kukua zaidi na zaidi.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Kwenye kipindi hiki chetu cha miaka 4 ambacho tumekuwa nacho, serikali imeanzisha tume ya madini. Tume ya madini na mabadiliko ya sheria haya yaliyoletwa ilikuwa na nia ya kuongeza usimamizi na kuondoa urasimu. Mwanzo ilikuwa ni mtu mmoja angeweza kujifungia ofisini akasaini mkataba na kampuni kubwa ya uchimbaji madini. Leo sheria hii imebadilishwa, sasa tume ya madini ndio itatoa vibali na mikataba ya kuchimba madini kwa kibali cha baraza la mawaziri. Ule utaratibu wa waziri anafanya kila kitu umeondoka. Tumeongeza mrabaha wa madini tulikuwa tunachaji 5%, tumepeleka 6%. Wako watu wengine wakawa wanazungumza kwamba pengine tunachaji zaidi. Lakini ukiangalia kwenye ukanda mzima wa SADC, Tanzania ndiyo nchi ambayo inatoza kodi kidogo sana kwenye sekta ya madini. Ziko nchi zinatoza mrabaha tu 15%, nyingine zinatoza 10%. Sisi kwenye madini ya vito, madini ya metali tunatoza 5% tu, 6% tu. Lakini ukienda kwenye madini ya ujenzi tunatoza 3% na madini mengine madogo madogo haya. Lakini nataka kusema ni nini? Nataka kusema kwamba mabadiliko ya sheria tuliyofanya katika kipindi hiki cha miaka 4 yametuletea mapinduzi makubwa. Mapato yameongezeka sana. Hivi ninavyozungumza hapa tumetoka kukusanya bilioni 196 kwa mwaka. Leo tunakusanya bilioni 335 mwaka wa fedha uliopita. Na sasa hivi tunapambana tukusanye bilioni 470 katika mwaka wa fedha huu unaokuja. Tumetoka kwenye mazingira ambayo wawekezaji walikuwa wanakimbia, leo wawekezaji wanakuja. Toka mwaka 2010 hatujawahi kupata maombi ya watu kupata leseni kubwa ya uchimbaji mkubwa inayoitwa Special Mining License. Leo tunazo leseni mbili kubwa za kuchimba madini hapa nchini ambazo zina maombi yake yako kwenye hatua mbalimbali za serikali kupatiwa leseni hizo, ambayo leseni moja mtaji wake ni dola zisizopungua dola milioni 100. Hii ni historia kubwa na imetokea katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 4 napokwenda kumalizia, tumeongeza msukumo mkubwa wa kuongeza thamani madini yetu. Zamani sisi tulikuwa ni nchi tunaozalisha raw material kwa ajili ya viwanda vya wenzetu. Tunachimba madini mbalimbali yanapelekwa kwenye nchi za wenzetu kwa ajili ya kutengeneza bidhaa, halafu tunarudishiwa kununua hizo bidhaa. Mheshimiwa Rais akasema hapana, madini tulionayo lazima yaongeze thamani hapa ndani. Hatukuwa na refinery hata moja, hatukuwa na leseni ya smelter hata moja. Nafurahi kusema katika kipindi cha miaka 4 hiki tumeshatoa leseni za refinery 4 pamoja na smelter 2 ambazo zote ziko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi, na moja itaanza mwishoni mwa mwezi huu wa Oktoba au mwanzoni mwa Novemba, refinery moja kubwa ambayo itajengwa Dodoma. Tunataka madini yetu tuyaongeze thamani hapa ndani ya nchi. Lakini vile vile tumeweka utaratibu mzuri katika kipindi hiki kwamba madini yoyote yawe ya Tanzanite yawe ya vito yakatwe kwanza kabla ya kusafirishwa nje ya nchi. Mheshimiwa Rais amelisimamia hilo na sisi kama wizara tumeweka utaratibu. Leo kila mtu mwenye dealership license amepewa wajibu wa kumiliki kwanza mashine ya kukata hayo madini kabla ya kuyasafirisha nje ya nchi. Nia yetu ni kuongeza thamani ya haya madini hapa nchini. Tukiongeza thamani ya madini hapa nchini, kwanza tutakuwa tumeongeza ajira kwa watu wetu, lakini thamani ya yale madini yenyewe itapanda sana. Tafiti zinaonyesha madini yaliyo raw ambayo hayajaongezwa thamani, ukiliuza ukilinganisha na madini hayo hayo yakiongezwa thamani, bei yake inakwenda mpaka mara 30 zaidi ya bei ya mwanzo. Kwa tukiongeza thamani hapa ndani, bei tutakayouzia itakuwa kubwa zaidi na mrabaha tutakaopata ni mkubwa zaidi. Lakini vile vile hatutapeleka teknolojia nje ya nchi. Tunapopeleka madini yaliyo ghafi nje ya nchi, maana yake ni kwamba tunapeleka na teknolojia nje ya nchi. Watu wataendelea kujenga hiyo teknolojia kwao, halafu sisi tutabaki chanzo cha raw material. Tumeamua katika kipindi hiki kwamba hapana, madini hayo yaongeze thamani ili teknolojia iweze kukua. Na sisi tumeanza kufundisha watu mbalimbali kwenye teknolojia ya ukataji madini. Ukienda pale Arusha tuna kituo chetu cha TGC ambacho kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kutrain vijana ukataji wa madini. Na nafurahi kusema kwamba wale vijana wanapomaliza mafunzo, taarifa tulizonazo hata mwaka jana, wote wale walivyomaliza yale mafunzo wote wameajiriwa, kwa sababu sekta sasa ni vibrant, watu wana imani nayo katika kipindi hiki. Na sasa tunataka tuhakikishe kwamba tutaendelea kutoa mafunzo ili nyanja ya ukataji madini hapa nchini iweze kuwa ya spidi zaidi.
Hakika tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Katika kipindi kifupi kinachokuja, kwanza ninaiona sekta ya madini ni sekta inayofanywa kwa uwazi kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Hii sekta ilikuwa na majina mabaya sana, yote mabaya unayoyaita. Ilikuwa ni sekta ya wajanja wajanja, sekta ya washirikina. Sekta hii inahama inakwenda kuwa sekta ya uwazi na biashara zake zinaonekana kama biashara nyingine. Lakini uchumi wa madini wenyewe kama ulivyo, katika vitu vyote unavyoviona vya kukuza uchumi wa nchi, nchi ambazo zina madini, madini ndiyo chanzo kikubwa sana. Tunakoiona sekta tunakoelekea ni kwamba watu wengi zaidi watajihusisha na uchimbaji wa madini na biashara ya madini, kwa sababu ndilo eneo pekee ambalo unaweza ukapata pesa tena bila usumbufu wote, kwa sababu sheria zilizowekwa ni nzuri zaidi na zinawavutia kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Lakini jambo jingine, ninaiona sekta hii ikiwa sekta ambayo kwa kweli Watanzania itakuwa showcase yao ya kuonyesha kwamba tumefanikiwa tulikotoka na sasa hivi tuko mahali pazuri sana. Lakini ninaiona sekta hii badala ya sisi kwenda kujifunza kwa wale walioanza kuchimba miaka ya nyuma kama World Bank huko, kwenda kujifunza kwa watu waliochimba miaka ya nyuma kama Canada, kwa watu waliochimba huko nyuma, leo wao wenyewe watakuja kwetu kujifunza kwa namna ambavyo tunasimamia sekta ya madini na kuwafanya wananchi wetu wenyewe wamiliki rasilimali hizi. Mheshimiwa Rais, sisi ambao ametuweka Wizara ya Madini pamoja na wenzangu pale wizarani, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ndoto alionayo ya kuwahudumia Watanzania, kwa sababu yeye pekee, hakuna mtu mwingine ndiye aliye na mkataba na Watanzania kwa maslahi ya Watanzania. Tutafanya kila tunalofanya kuhakikisha kwamba ndoto alionayo ya kuwahudumia Watanzania kwenye uchumi mkubwa wa madini inatimia. Tutafanya kila tunalofanya kuhakikisha kwamba Watanzania nao wapenda sana, hawafukuzwi tena kwenye maeneo mbalimbali wanayofanyia kazi. Tutahakikisha kwamba kila Mtanzania aliyemo kwenye sekta ya madini analipa kodi ili kodi hiyo iweze kutumika kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa mbalimbali ambayo yeye mwenyewe ameianzisha. Lakini tutahakikisha kwamba maono na ndoto aliyonayo Mheshimiwa Rais kwa nchi yetu yanasimamiwa vizuri kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa. Na niwaombe sana wenzangu wote tulioko wizarani, uelekeo wetu uwe huo kwamba lazima sekta ya madini tutoe. Hapa tulipofika tumefika kwa sababu moja tu. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais amekuwa ndio kinara mkubwa wa usimamizi wa sekta ya madini. Na hili watu wengine wanaweza wakachanganya. Sheria ya madini tulivyofanya marekebisho makubwa, tulieleza kwamba sasa madini yatakuwa chini ya Watanzania na yatawekwa chini ya uangalizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maneno mengine, msimamizi mkuu wa madini nchini hapa ni yeye mwenyewe Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu. Na sisi tunafanya kazi ya kumsaidia. Tutaendelea kupokea maelekezo yake, tutaendelea kupokea miongozo yake ili ndoto walionayo Watanzania na ndoto walionayo yeye ya kuwafanya Watanzania wabadilishe maisha yao kupitia madini iweze kutimia.
Hayo ni maamuzi, hatua iliyofikiwa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Asante kwa kutazama kipindi hiki.